Kwa mashabiki tunaamini watakuwa wengi, watakuwa wa kutosha sana kuja kutizama mchezo huu mkubwa wa Geita Gold dhidi ya Simba. Sio Simba na Geita Gold, ni Geita Gold dhidi ya Simba. Maana yake nini? Maana yake taratibu zitakuwa kama ambavyo zimeelekezwa katika baadhi ya vituo na namna ambavyo klabu inaelekeza kukata hizo tiketi. Tiketi zimeanza kuuzwa kwenye mifumo, yani kwenye mitandao ya simu. Kwa wale ambao tayari wana simu wanaweza kuendelea kununua hizi tiketi ili kupunguza uwezekano wa kuongeza foleni kubwa siku ya mchezo, siku ya Jumapili. Lakini kubwa zaidi ni kuwatoa hofu mashabiki wa Geita wote. Baraka zao tumezipokea huko waliko, wameahidi watakuja kwa wingi sana hapa pia na sehemu zote. Huu ni mchezo mkubwa, tuko katika nafasi ya 4. Tunataka kuondoka hapo tuendelee kufanya vizuri. Ukizungumza na technical bench wanasema hatutaki kuwapa pressure wachezaji kwa kuwaambia wanataka kusogea zaidi ya nafasi ambayo waliopo kwa sasa, ila sisi tutashinda kila mchezo ambao tutakutana nao. Huu mchezo wa Simba tumewekea hesabu ya kushinda, wala hatujaweka hesabu ya kudondosha alama tatu wala alama moja. Mchezo wa kwanza Dar es Salaam pale, sijui walipataje ule ushindi kwanza, sielewi. Sisi tunajua tulipata sare pale. Goli lile waliokataa wanajua walikataa kwenye mazingira gani. Sasa wakati huu Jumapili hawatapata nafasi tena hiyo wala ya kukataa lile goli. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Technical wanasema wako tayari, viongozi pia tuko tayari kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuwa salama na unafanyika vizuri. Lakini habari nzuri, Geita Gold wachezaji wote wako timamu. Hiyo ni habari nzuri. Habari mbaya kabisa kwa mashabiki wa Simba kwamba George Mpole ni mzima na anaendelea vizuri. Asanteni.
Kikubwa kwa wapenzi wadau wa soka katika mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita na mikoa yote ya kanda ya Ziwa, tunawaalika wafike kushuhudia mtanange huo, tukiamini kabisa itakuwa ni burudani moja nzuri, kwa maana Geita Gold kwa sasa anafanya vizuri na ana timu imara. Kwa hiyo kama ana timu imara, aenda kupambana na Simba, bingwa mtetezi. Kwa hiyo itakuwa ni burudani moja nzuri sana. Kwa hiyo wafike waweze kushuhudia mtanange huo kwa viingilio ambavyo tumeweza kuvitangaza, ambao ni rafiki, kila moja kwa nafasi yake aweze kushuhudia. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kujipanga kwa kujua kwamba mchezo ni mkubwa sana, utahusisha mashabiki wengi kutoka mikoa mbalimbali, Dar es Salaam na mikoa mingineyo. Kwa hiyo swala la ulinzi, vyombo vinaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba wageni wataingia salama kwenye mkoa wa Mwanza na watatoka salama. Kwa hiyo ni watoe hofu. Lakini mwisho, taratibu ambazo ziliathiri uingiaji uwanjani au ukataji wa tiketi, wataalamu wangu wa N-card au wanaokata tiketi kwa njia ya mfumo wanaendelea kurekebisha. Naamini this time tutakwenda vizuri, kwa maana hakutakuwa na foleni ndefu ambazo sio za lazima, lakini watu waanze kununua tiketi kuanzia sasa, kwa sababu tayari ziko kwenye mfumo kupitia simu zao za mikononi. Zaidi ya yote ni washukuru wanahabari kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya kuhabarisha umma. Tuombe tena kwa mara nyingine, mhabarishe umma, mfanye hamasa, mhamasishe vya kutosha ili watu waweze kufika kwa wingi kushuhudia mtanange huu wa siku ya Jumapili hii. Asanteni.